Maanake nilikuwa na vijimambo mambo pale ofisini, nikasema hapa Mama Saidi aliniambia kuna ujumbe wangu. Nimemaliza basi vijimambo, nikasema nipite hapa nikuone.
Ndio, kuna mida nimepita pale. Nikaacha ujumbe. Sasa basi fundi. Kwanza kabla ya yote, na kijana wangu hapa amemaliza form 4. Sasa yuko nyumbani anashangaa shangaa. Ila katika kumchunguza nimemwona anapenda sana mambo ya umeme.
Ah? Mambo ya elektroniki kitambo sana. Ai.
Sasa mimi nimeangalia hapa mtaani nikasema wewe uko vizuri, utamfaa mwanangu, utamsaidia.
Ndio. Ndio. Kweli.
Ndio.
Kweli, na hilo swala mimi siwezi kushindwa. Mimi hilo swala siwezi kushindwa kwa sababu unalifahamu lile jengo la PPF Tower? Lile refu lile.
Ndio.
Liko posta pale. Lile mimi.
Kweli?
Mimi nimefanya wiring pale na nimeongoza vijana zaidi ya 62 wote kuhakikisha kwamba waya hii inaenda hivi, waya hii inaenda hivi, vijana 62. Mimi ndo nimeongoza pale.
We.
Ai. Mimi ndo nimefanya ile jengo mpaka sasa hivi mataa mwilu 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 mwilu, kwa hiyo siwezi kushindwa na kijana wako.
Bwana. Kumbe utamsaidia mwanangu. We utanifaa wewe, utamsaidia mwanangu.
No.
Ila mtoto wangu muone kama kijana wako, muangalie sana.
Imeisha hiyo.
Alafu mwanangu anaga mambo. Yaani yuko vizuri, katulia.
Ila sasa kwa sababu ni watu tunaofahamiana, tunaonana, majirani, bwana, siwezi kufanya kama ninavyowafanyia watu.
Ndio.
Mimi ningesema kwa kijana wako, kwa sababu kijana wako ni kijana wangu, tufanye tu 150,000. 150,000, mimi nitamfundisha kuhakikisha kabisa anakuwa mwamba.
Sawa. Hilo hamna shida. Hilo limepita.
Hivyo vitu ni vitu ambavyo simple, visije kuwa vigumu.
Hamna shida, subiri babake atakaporudi jioni, nitazungumza naye alafu mimi nitakucheki wewe.
Haina shida, haina shida.
Atakaponiachia mzigo nitakuja nao.
Basi sawa, haina shida, wewe utaongea tu na mzee.
Sema angalia fundi hapo kuna waya huo, kuna shoti hapo imekata.
Oh, yani ndio unasema vitu vya kawaida.
Hapo hapo. We, mimi naogopa.
Vitu vya kawaida. Ndio inavyokuaga siku zote. Unajua usipokuwa mjuzi wa hivi vitu utakuwa unaogopa kila waya unaouona.
Mimi naogopa mwenzangu.
Watu wengi wanajua kila waya unaotoka kwenye umeme una umeme.
Mwenzangu mimi naogopa.
Haviko hivyo. Unajua, umeona sasa kama umeme kama huu, nikupe faida chache tu.
Ndio.
Huu umeme wake uko 0.005. Yani ili umeme huu labda uanze kuleta mazao yote lazima huu
Vipi tena? Fundi? Vipi? Mimi si nilikwambia lakini fundi.
Huwa kubadilisha.
Si nilikwambia lakini fundi.
Naweza ukaua watu.